Nilikutana naye kwenye kikao cha harusi. Kile kikao kilikuwa cha kaka yake. Kwa hivyo mimi nilialikwa kuhudhuria kwenye kamati ile ya maandalizi na brother yangu mimi ambaye alikuwa ni rafiki yake na kaka yake Marry. Kwa na Marry naye alikuwa ana participate kwenye kile kikao.
Kaka alikuwa anafanya kazi hapo hapo maeneo hayo hayo ya kwenye vikao. Kwa hiyo akawa tukimaliza kikao anamuomba bwana harusi, yani Edward, atupeleke nyumbani, atupe lift mimi na rafiki yangu Mariam. Basi tukawa tunapewa lift mpaka nyumbani.
Ule ndio ulikuwa mwanzo wa kufahamiana. Tuliendelea na kikao mpaka kipindi cha harusi kikafika, tukafanya ile harusi vizuri sana, ikafana. Sasa baada ya hapo tukawa tumezoeana.
Upande wa saluni, anayetakiwa kuja kunichukua saluni alichelewa. Kwa hiyo yani nikawa na pressure kwamba nitachelewa kanisani. Basi akaja, tukaenda mpaka saluni. Kufika saluni umeme ukakatika, mvua ikanyesha kubwa. Yaani nikawa ndo mawazo yakawa mengi, nikiwaza kwamba
Na nikasema sasa, kwa kuwa ni sakramenti ambayo nilikuwa naisubiri kwa muda pia, nasema Mungu kweli amesababisha, kwa sababu ni wangapi wanakuwa kwenye uchumba muda mrefu wanadumu na baadaye zinavunjika. Kwa hiyo mimi nilifarijika, nikaona ni jambo muhimu la kumshukuru Mungu.
kwa mimi nijisikia vizuri baada ya kuchangamka ukumbini. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naogopa, nilikuwa nawaza tulipotoka kanisani nilikuwa nawaza itakuwaje ukumbini. Na mara nyingi nilikuwa naongea itakuwaje ukumbini, nitaongea nini na nitaingiaje. Lakini kwa bahati nzuri tulipofika ukumbini tuliingia kwanza upande wa mapumziko. Upande wa mapumziko tulikunywa kidogo. Hiyo ilinipa confidence na niliingia vizuri, nilifanya vizuri na ilinitoa uoga.
Confidence ya mke wangu ilinifanya nijisikie vizuri, kwa sababu ilimfanya akafanya vizuri zaidi, kwa sababu nilihofu na mimi aki lose confidence ndani ya ukumbi itakuwaje, lakini
Pia actually wazo la kunywa lilikuwa la kwake. Alisema kunywa kidogo, nikamwambia hapana, mimi sitaki kunywa maana najua nitaharibu. Akasema a, utakunywa. Kwa hiyo ikabidi ninywe.